Katika hali ya kushangaza, mama aliyetambulika kwa jina la Gaudencea Gerald amewekwa chini ya ulinzi na serikali ya mtaa akidaiwa kumfanyia ukatili wa kutisha mwanae wa kumzaa. Jubaa Wikienda lina taarifa kamili. Mama huyo ambaye ni mkazi wa Bima, kata ya Kihonda Maghorofani mjini Morogoro, anadaiwa kumfanyia ukatili wa kumng'oa meno kwa koleo mwanae, jina linahifadhiwa kwa sababu za kimaadili, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza. Tukio hilo lilijiri wiki iliyopita baada ya majirani wanaoishi na mama huyo kutoa taarifa kwa kikundi cha ustawi wa jamii cha mtaa huo, ambapo baada ya kuthibitisha jambo hilo, kikundi hicho kinachoundwa na wanaume wanne kilitoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya mtaa Bima. Kutokana na ukubwa wa suala hilo, uongozi wa mtaa huo kwa kushirikiana na ule wa shule ya msingi anayosoma mtoto huyo walifikisha suala hilo kwenye uongozi wa kata ya Kihonda Maghorofani na kwa kamanda wa kikosi cha kufichua maovu cha Global Publishers OFM. Baada ya kupokea tukio hilo, afisa mtendaji wa kata ya Kihonda Maghorofani Musa Kalekwa aliitisha kikao kwa ajili ya kujadili ukatili huo aliyodaiwa kufanya mama huyo kwa mwanae wa kumzaa.
Na hizo alama miguuni huko nyingine, hizo nyingine hizo za nini hizo?
Hizo alama za kwenye miguu hizo tu.
Kama hiyo.
Hizi kamba.
Kamba
Kamba. Hii anasema ni kamba hizi.
zile kamba za kufungia mizigo.
Ndio anazokuchapia.
Za kufungia huku kote na huku, unaona hizi.
Kwani unamfunga huyu amekuwa mbuzi mamangu?
Kamba hizi.
Eh? Hata Biblia imesema mtoto akanywe.
Alafu hapa alipokuchoma moto ni wapi?
Hapo mguuni hapo alikuchoma. Alipokuchoma hapo alikupeleka hospitali?
Katika kikao hicho, afisa mtendaji huyo alimtaka mtoto huyo kueleza ukatili aliyokuwa akifanyiwa na mama yake, ambapo alisema kuwa mzazi wake huyo alimng'oa meno kwa koleo na kumsababishia maumivu makali. Mbali na hilo, alisema kuwa alikuwa akimchoma moto baada ya kwenda kanisani, huku akimnyang'anya kikombe ili asiweze kunywa uji shuleni. Mbele ya kikao hicho, mtoto huyo alionyesha baadhi ya majeraha yaliyotokana na ukatili huo aliyokuwa akifanyiwa na mama yake huyo. Baada ya kuonyesha majeraha hayo, baadhi ya wajumbe wa kikao hicho walishindwa kujizuia na kujikuta wakiangua vilio, huku wengine wakipaza sauti kama mwanao wa kumzaa, yaani mama mzazi unamfanyia ukatili huu mwanao, je, mtoto wa kufikia itakuwaje?
Hapa hapa ndo ilikuwa hapa hapa.
Hapo ulijifanya nini Abel?
Hapa.
Eh.
Haya. Alipunguza na nini hapa? Unaona hapa alama hii.
Kutokana na maelezo hayo, afisa mtendaji aliandika barua na kuipeleka polisi na mtuhumiwa huyo, ambapo baada ya uamuzi huo mama huyo alianza kuangua kilio cha aina yake hadharani akisema anaenda kufungwa. Baada ya kumuona mama yake akiangua kilio, mtoto huyo naye aliangua kilio huku akimbembeleza mama yake. Akizungumzia tukio hilo, mwalimu mkuu wa shule anayesoma mtoto huyo Hana Mapunda alisema mtoto ni mwanafunzi wake na alifanyiwa ukatili na mama yake, ambapo walishuhudia kutokana na kushindwa kuandika, na walimu walipomuuliza alisema mama yake mzazi amemchapa kwenye mikono.
Jirani zake wanasema kwamba anapigwa kila siku na watu wa mtaani kuja kuturipotia, basi ikabidi tufanye uchunguzi, ikaonekana kwamba ni kweli.
Eh. Ah.
Alisema kwa kawaida huwa watoto wanakwenda shuleni na vikombe vya kunywea uji, lakini cha ajabu mtoto huyo yeye hakuwa anakwenda na kikombe. Alipokuwa akiulizwa alisema kuwa mama yake alimnyang'anya, hivyo kukosa huduma hiyo ya uji ambayo ni haki yake ya msingi. Patrick Ligenzio ambaye ni mume wa Gaudencea ambaye pia ni baba mlezi wa mtoto huyo alikuwa na haya ya kusema. Gaudencea ni mke wangu. Kama unavyojua, sisi wanaume mara nyingi tunashinda kazini, hivyo yanayotokea nyumbani huwa yanatupita tu.
Na ukatili aliofanya mtoto na mama yake siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kwamba ni sio mshindaji sana nyumbani na mtoto,
Ndio. Lakini
na vile vile kwamba nilikuwa nikikuta tatizo najaribu kuongea na mama yake,
anasemaje ulipoongea naye?
na huwa namwambia tu alikosa kidogo, labda alimchapa tu mara moja.
Mm.
Basi kwa kuwa ni mzazi mwenzangu, kwa hiyo nijaribu kumwamini kwa sababu kwamba yeye ndo mlezi mtoto nyumbani.
Ndio. Kwa hiyo wewe babake wa mtoto yuko wapi?
Yupo Morogoro.
Ah, sawa sawa.
Naye mama huyo wa mtoto alisema kuwa aliyoyasema mwanaye siyo kweli na hajawahi kumfanyia ukatili, bali anamchapa kawaida na kumuonya kama wanavyofanya wazazi wengine kwa watoto wao.
Hapa kikombe cha uji shule.
Sio kanisani, yaani huwa namchapa akifanya kosa.
Sasa inadaiwa kikombe cha uji shule umnunulie, utakia anywe uji.
Hapana, kikombe nilishampa na mimi hakuniambia amenipoteza, ameniambia kikombe kipo kwa mwalimu. Mimi mtoto wangu ana asili ya uongo. Na hicho kikombe ni cha pili.
Ndio.
Akaniambia mama, kikombe leo umerudi, mbona huna kikombe cha uji? Nimeacha shuleni, basi kesho.
Naye kaimu afisa ustawi wa jamii mtaa wa Bima, Tekra Chisunga, alipotakiwa kuzungumza mazingira waliomuibua mtoto huyo, alisema kuwa majirani ndio waliwapa taarifa. Walipofanya uchunguzi walibaini ni kweli mtoto huyo anafanyiwa ukatili. Mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Bima, Adabu Mkindu, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo kwenye mtaa wake.
Wakaniambia anasoma shule ya Wesley darasa la kwanza.
Ndio.
Nikaenda hadi shule ya Wesley nikamkuta, nikamuita, tukaongea naye na mwalimu mkuu. Mtoto ule kweli akasema vitendo vile.
Ndio.
Mamake anamuunguza moto, anamchapa, anampiga.
Habari hii imeandikwa na Dastan Shekidele na kusoma kwako na mimi Given Washishanga. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Global TV, ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoluka kupitia hapa, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza kudownload application yetu ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utafurahia vipindi vingi zaidi. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.